Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia waziri mwenye dhamana ya michezo Balozi Ali Karume amewakabidhi bendera timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Hero, tayari kwa safari ya kwenda katika michuano ya CECAFA Challenge Cup, huku kukiwa na matumaini ya timu hiyo kufanya vyema kama ilivyofanya nchini Kenya. Akikabidhi bendera hiyo, waziri mwenye dhamana ya michezo visiwani Zanzibar Balozi Ali Karume amewataka wachezaji kuhakikisha wanaendeleza heshima ya nchi yao wakati wote watakapokuwa katika mashindano hayo.
Huku mnaokwenda huko mnakuwa mabalozi wetu, basi mkacheze vizuri, na mnacheza nao waseme watu wastaarabu. Hata mkiwafunga magoli mengi wanasema tumefungwa bwana, staili yetu umetuzidi wale. Lakini msende mkafunga watu huko mkawaumiza roho, sasa umetufunga funga nini? Imekuja timu ya wahuni hapa, ngwara tupu hapa, hata magoli yenyewe tu kwa nguvu, kabla hajapiga penalti wanakuja kumfurusha kwanza golikipa, sheria zenyewe zimevunjwa. Sasa hatutaki wale walalamike, mcheze vizuri, kwa sababu nyinyi mnawakilisha nchi, ni timu ya taifa.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo Omar Hassan King amewataka wachezaji wa timu hiyo ya taifa ya Zanzibar inayojulikana kwa jina la Zanzibar Hero kuwa na nidhamu pale watakapokuwa wakicheza pamoja na kwenda kuiletea sifa nchi yao.
Yale mambo yote ambayo nadhani mlikuwa mna semina nzuri hapa iliyokuwepo, mjitahidi muyafate. Mechi inapochezwa, matokeo yanapokewa kwa mujibu wa matokeo yalivyo, tusije tukaharibu. Wanasema kwamba kunakuwa na siku mbaya, lakini hakuna maisha mabaya. Kwa hivyo itatokea chochote, kama mechi yetu ya kwanza tumefanya vibaya, tusiwe na wasiwasi, tu cool down, tuweze kuendelea mbele.
Nahodha wa timu ya Zanzibar Heroes na msaidizi wake wamesema wapo tayari kwa mashindano, kwani wameridhishwa na maandalizi ya timu hiyo chini ya kocha Hemed Suleiman Morocco, na wamekuwa wakifanya mazoezi makali na pamoja na mbinu mbalimbali za kiufundi kuhakikisha wanarudisha furaha ya Wazanzibari kama walivyofanya nchini Kenya.
Wana matarajio mazuri tu, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kuiangusha timu yangu nikamwambia kwamba tukaweka kichwa chini, tunainua kichwa juu, tunaenda kupambana, tunaenda vitani.
Kama mwaka jana tuweze kufanya vizuri, kwa sababu tukifanikiwa sisi na maana tumewakilisha nchi. Lengo letu sisi ni tuiwakilishe nchi iwe katika miongoni mwa nchi ambazo zinatambulika na CAF mpaka FIFA. Kwa hiyo na maana wakituombea dua wao na Zanzibar ikifanya vizuri na sisi tukifanya vizuri, nafikiria ni kutambulika sisi kimataifa zaidi.
Awali mwenyekiti wa hamasa wa timu ya taifa ya Zanzibar Heroes ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amepokea zaidi ya shilingi milioni 15 ambazo zimetolewa na baadhi ya makampuni ya binafsi na serikali, na alikuwa na haya kwa waliotoa mchango huo.
Hivi punde nimepokea fedha taslim shilingi milioni 5 kama tulivyoziona, nami nimezikabidhi kwa katibu wa ZFF. Fedha zile zinakwenda kuongezea shughuli ambazo nimezitaja, ambapo kwa upande wa chakula na malazi tuna wastani wa milioni 54, lakini pia kuna na gharama nyingine ambazo kwa ujumla kama zilivyotajwa pale jana kulikuwa kuna karibu milioni 154, na gharama hizo zote ni za kwetu sote na tunapaswa kuingia wote. Kwa hiyo milioni 5 zilizotoka kwa Penny Royal, niseme tu tunawashukuru sana Penny Royal, mmechangia mchango mkubwa na tunauthamini sana, na kwa kweli mchango huu unakwenda moja kwa moja kugusa shughuli za msingi za maandalizi ya timu yetu hii ya Zanzibar Heroes.
Timu hiyo ya Zanzibar Hero iliyomaliza nafasi ya pili katika michuano ya 2017 imeondoka katika visiwa vya marashi ya karafuu leo hii kuelekea nchini Uganda, na imepangwa kundi C na timu ya mabingwa 2017 Kenya, Tanzania Bara na Djibouti. KTVTZ Online, hakika hii ni fahari yetu.